Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akinijalia nitawasomea hadithi. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hadithi ya kwanza inasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amwie radhi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Iyyakum dhanna, jiepusheni na kudhani, fa inna dhanna, hakika ya kudhani, akdhabul hadithi, husababisha maneno ya uongo. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe sana na kudhani dhani vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Kwa mfano, unapita zako barabarani, unakuta watu wamekaa, wewe unaanza kusema hawa sijui wananisema, hawa sijui wanafanyaje. Jamani, ndugu zangu katika imani, tujiepushe sana na dhana. Kudhani dhani husababisha maneno ya uongo. Ndugu zangu Waislamu, na maneno ya uongo Mwenyezi Mungu ametukataza. Tufanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu katuamrisha na tusifanye ambayo hajatuamrisha. Kwa mfano hii hadithi ya kudhani, unadhania vitu ambavyo havina maana. Umeona mwenzio labda kanunua abaya, ana maisha magumu, siku hiyo umeona amenunua abaya, unasema huyu katoa wapi hela, au kaiba, au kakopa sijui vikoba, au kafanyaje. Ukishadhania hivyo, basi umekuwa unapata madhambi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kwenye kudhania dhania vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Umeona mwenzio kapika nyama, unasema huyu dada leo kapika nyama, katoa wapi hela? Au atakuwa ameenda kuzini amepata hela, au amefanyaje? Jamani, ndugu zangu Waislamu, tujichunge sana ndimi zetu, tuchunge sana na fikra zetu pia, tusiwe ni watu wa kudhani dhani vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo tujitahidi sana kudhani vitu ambavyo havina msingi na tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu katuamrisha. Wewe fanya mambo mema, achana na mambo haya ya kudhani dhani vitu ambavyo havina msingi. Na ukishakuwa na imani, umesoma Qur'ani vizuri, unamjua Mwenyezi Mungu vizuri, basi hayo mambo ya kudhani dhani vitu vya ajabu hayatokufika. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kwenye kudhania dhania vitu ambavyo havina msingi. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili inasema kwamba ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amwie radhi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Inna al-abda la yatakallamu, hakika ya mja husema neno, matabayanu fiha, haelewi madhara ya neno hilo, abada mima masharik wal magharib, yaani mja husema neno na haelewi madhara ya neno hilo, neno hilo linamfanya yeye aingie motoni. Kwa mfano, unatamka labda upo nyumbani kwako unatamka maneno machafu, unatukana watoto, majirani uishi nao vizuri, yaani we ni mtu wa kuongeaongea tu maneno ambayo hayana msingi, wakati Mwenyezi Mungu katukataza kuongea vitu ambavyo havina maana. Mwenyezi Mungu katuamrisha tufanye mema na tusifanye mambo hayana maana. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye kutamka, yaani ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikapelekea wewe ukafanya mambo ambayo hayana maana na hayampendezi Mwenyezi Mungu, na yakafanya moja kwa moja wewe uingie motoni. Ndugu zangu Waislamu, Kwa nini uingie motoni? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatuletea mambo ya kufanya. Kakuamrisha wewe uswali, usome dua, usome Qur'ani. Achana na mambo ambayo hayana maana na ufanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu kakuamrisha. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu katuamrisha. Ukiwa na imani, hakika wewe Mwenyezi Mungu atakuwa karibu na wewe kusoma, kuswali, kuwaombea watoto wetu, tuwaombee dua ili kesho hata ukifa umwache mtoto anakuombea dua huku duniani, unamwacha mtoto mwema ambaye ataishi na jamii vizuri. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kuishi na familia zetu vizuri, pia na jamii tujitahidi sana kuishi nazo vizuri. Ndugu zangu katika imani, yaani nawahusia na naihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kujikurubisha kwa Allah, tumrudie Mwenyezi Mungu, tufanye mambo mema. Huwezi kujua saa wala dakika wala sekunde unaweza ukaondoka duniani. Unaondokaje duniani? Unaendaje? Una kipi kinachokupeleka? Kitakachofanya wewe uingie peponi ni kitu gani? Ni mambo mema ambayo Mwenyezi Mungu kakuamrisha ndio yatapelekea wewe uingie peponi. Lakini kama ulikuwa ni mtu tu unazunguka mambo ya dunia ndio yamekutawala, sijui vikoba, sijui vikundi, unakaa sijui mnapiga umbea tu na wenzio, badala umtaje Mwenyezi Mungu. Ule muda ambao unakaa na wenzio unapiga umbea, sijui buyu, sijui mnaongea vitu gani, ule muda ndio inabidi ufanye mambo ambayo Mwenyezi Mungu kakuamrisha, ili kesho uwe ni mtu wa kuingia motoni na usiwe mtu wa hasara kesho siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kufanya mambo mema, tumrudie Allah, tusifanye mambo ambayo hayafai, ambayo hayakataza sisi ndio tuwe tunafanya. Hadithi hii, hadithi ni ya pili, inatuamrisha kwamba tusiwe ni watu wenye kutamka tamka tu maneno ambayo hayana maana. Tutamke maneno ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Unaweza ukawa unamtaja Allah, unasoma Qurani, unaswali, lakini sio wewe unatamka mambo ya ajabu ajabu, sijui ya mpira, sijui movie, unahadisia umbea nini. Yaani hivyo vitu havina msingi, hivyo vitu ni vya hapa duniani, inabidi ujenge kesho yako ya akhera. Ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu inasema, ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amwie radhi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, hujibatin nari bishahwati, hakika moto umezungukwa na yanayohamasisha. Ndugu zangu katika imani, ni kweli moto umezungukwa na yanayohamasisha. Kwa mfano hizi movie tunazoangalia, hizi movie zinapelekea sisi tunakosa imani, tunakuwa hatuna imani, tunafanya mambo ya ajabu. Unakaa masaa yote kwenye movie, wewe yaani nyumba yako haujawahi kuweka mambo ya Mwenyezi Mungu wala hujawahi kumtaja Allah. Wewe umekalia movie, ukisikia azana umekaa tu kwenye movie, unasema ah, ngoja nimalizie movie yangu, nikimaliza tu nitaenda kuswali. Lakini hujui kwamba swala ndo ya muhimu kuliko hizo movie. Movie sijui vikoba, sijui nini. Hayo ni mambo ambayo ni ya duniani. Tujenge kesho ahera yetu, tufanye mambo mema, tumrudie Mwenyezi Mungu. Au unakuta mtu labda ana shughuli ya harusi, kwenye shughuli unakuta yani anatoa hela nyingi, lakini mambo ya Allah hafanyi chochote wala hawezi kutoa hata shilingi. Ndugu zangu katika imani, tufanye mambo mema ambayo Mwenyezi Mungu katuruhusu na tusifanye mambo ambayo hajaturuhusu.
Ukiwa na hela yako nenda kasaidia watoto yatima, au unaweza ukanunua hata mfuko wa simenti ukapeleka msikitini, au ukanunua vitabu ukapeleka madrasa. Hayo ndo mambo mema ambayo Mwenyezi Mungu katuruhusu. Hapo unajijengea kesho yako nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Kipengele cha pili inasema wahujibatil janna bil makarihi, na pepo imezungukwa na yanayokarahisha. Ni kweli ndugu zangu, pepo imezungukwa na yanayokarahisha. Kwa mfano ndo kama hivi nimesema, wewe upo kwenye TV unaangalia, unasikia azana, unasema ngoja nikaekae kwanza nitaenda kuswali. Badala uswali kwanza ndo uendelee na movie zako au uendelee na mambo yako. Mwenzio labda kaja anakulingania mambo ya dini, lakini wewe unaona huyu anaongea nini? Yaani wewe unakuwa unakasirika, unapata karaha. Au kwa mfano Muislamu kaenda sehemu labda analingania, kama hivyo unalingania mambo ya dini, mtu anakujibu kashfa, yaani anakukatisha, anakwambia labda mimi na kazi au niko bize, basi wewe unakuwa umekasirika. Jamani, Uislamu unahitaji subira sana. Ukienda labda kwa mfano mtu ndo umemwelekeza mambo ya dini, alafu yeye akakujibu vibaya, inabidi uwe na subira. Ndugu zangu katika imani, subira ni muhimu sana. Na katika dini yetu ya Kiislamu, usipokuwa na subira, basi utakuwa unafanya mambo ya ajabu. Tujitahidi sana kuwa na subira, na ukiwa na subira basi kila kitu kitaenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kwenye nyoyo zetu kuwa na subira, kumrudia Mwenyezi Mungu, kuwa na imani yakini. Ukishakuwa na imani, hakuna kitu kitakachokupelekesha hapa duniani. Utakuwa unaona tu mambo yako yanakunyokea, mambo yanaenda vizuri kwa sababu una imani thabiti na unamwabudia Mwenyezi Mungu kutoka moyoni. Lakini kama unamwabudia Mwenyezi Mungu labda unaabudia tu ili mradi, ndugu yangu, utakuwa ni mtu wa hasara na utapatwa na mitihani ya kila aina. Lakini ukishakuwa na imani, utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, atakuepushia madhara yote ya duniani, mitihani, magonjwa, kila kitu atakuepushia. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na wahusia na nyie pia, tujitahidi sana kumrudia Mwenyezi Mungu ili tuione kesho pepo yetu. Kwa haya machache ndugu zangu, naomba niishie hapa. Wahadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.